Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kumtembelea Brother Rama, lakini ameniambia anatembea. Sasa hapa tutamwangalia jinsi gani ambavyo anatembea mwenyewe. Hebu Brother Rama, maana amesimama muda mrefu sana hapo. Kama hizi zoezi ambayo anafanya na jinsi ambavyo anatembea, maana nimemkuta anafanya mazoezi muda kidogo. Kwa nikamwambia ngoja na sisi tuoneshe watu jinsi gani ambavyo anatembea. Kwa namuona hapo anatembea na hicho kidude, kwa ina maana akikazana ataanza kutembea taratibu yeye mwenyewe, mdogo mdogo kila kitu. Kwa anatembea ndani mwenyewe kabisa. Kwa ni mazoezi ambayo anatakiwa anafanya kila siku, anatembea ndani. Chumba kingekuwa kirefu hiki kingekuwa labda salama, si ndio?
Mm.
Yaani ingekuwa la ungekuwa unatembea sana.
Kilikuwa natembea sana nazunguka. Kichumba kifupi.
Kifupi Na huko ndani unajua hamna hata sehemu kuna kimvuli. Kote jua tu. Geuza. Sasa hapo ukigeuza angalia usije kidude hichi kikatumbukia kule pembeni. Inaitwa reverse. Miguu itazoea. Kishazoea miguu kushika chini, yaani kukanyaga ardhi ikiwa inazoea miguu, inakuwa ni rahisi sana. Sasa hapo unajua nguvu nyingi sana usiweke huku kwenye mabega, utakuwa unaumia. Ukikanyaga, kanyaga kabisa na miguu. Yaani ukikanyaga hii unakuwa kwenye mikono unakuwa umeshika kama geresha tu. Umeelewa? Nyanyua. Yaani ukinyanyua usinyanyue kwa nguvu ya mikono hii. Yaani ujue mikono ndio mikono hii ndio inyanyue mguu, hapana. Nyanyua kwa nguvu yako mwenyewe ya mguu ndio utatembea haraka sasa. Lakini usifanye hivyo kwa kutegemea nguvu za mikono. Kidogo kidogo hivyo hivyo. Maana mara kwanza ulikuwa hata kupiga hatua hivyo ulikuwa uwezo, ulikuwa unasimama tu, si ndio? Lakini sasa mpaka hatua hizo unazipiga itakuwa ni vizuri pia. Haya. Simama, nataka usimame hivi, uliweke ile dude, usimame kwa mwili yako mwenyewe kwa miguu zako ya miguu. Uliachie ile dude afu usimame mwenyewe, tuone utasimama vipi. Haya. Uliachie ile dude usimame. Simama, nyoosha mgongo, nyoosha mgongo. Ya, hapo sawa. Hiyo weka pembeni hapo. Ukisimama hivyo kidogo mwili upate nani. Simama hivyo hivyo. Ukichoka unaniambia sawa. Ili mradi uweze kukaa. Sasa kila siku asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Ukifanya hivi, mwili umeona mwili mishipa yote inastuka, alafu inakufanya unakuwa zaidi, unakuwa nani, unakuwa na nguvu, yani nani yako inarudisha nguvu tena, miguu nini, kila kitu kinarudisha nguvu, sawa.
Nastuka.
Unafanya hivi kila siku.
Yaani ukiwa peke yako, hata kama mtu hayupo, watoto zako hawajaja, unafanya tu mwenyewe hivi. Sasa hivi kutembea kuko kwenye nguvu yako wewe mwenyewe. Yaani utakavyojiamulia wewe utembee ndio utatembea.
Ndio.
Ukisema tuanze kuwasubiria watu waje kufanyia mazoezi Brother Rama, itakuwa ni shida. Watoto wenyewe ndio unaona hawa.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa maana hapa sio mpaka mimi nije, unafanya wewe mwenyewe tu bla. Unafanya mradi. Jamani, dawa hizi ambazo anaendelea kutumia Brother Rama zinamsaidia, na boxi zimeisha za dawa. Na dawa zake nakumbuka kama mara mwisho tulinunua 560,000 hivi, dawa zake zote dozi kamili. Lakini ndio hiyo ambayo sasa hivi unaona inamsaidia, ambao anaweza sasa kumove, anatembea hivi, anarudi hivi, zote inamsaidia hizo dawa. Kwa hiyo na boxi zake zote za dawa zimeisha. Kwa hiyo wewe ambaye ukisema bwana nataka ninunulie tena boxi nyingine za dawa za Rama, itakuwa ni vizuri sana. Boxi yake tulinunua 560,000 hivi za dawa zake full dozi zima. Kwa maana hapa hii dozi inapiga tena tununue tena, tukishanunua tena itakuwa Brother Rama hawezi kutumia mradi aweze tena kutembea. Maamini akiendelea kutumia hii dozi mara kwa mara atatembea. Amesimama kama nilivyosimama hapa, hajashika sehemu yoyote, tumesimama muda wote hapa naongea na mimi nimemkuta anafanya mazoezi. Lakini kama mnamuona, yote kwa yote ni kwa nguvu zenu nyinyi wana DTV ambao mnaendelea kutusupport kuanzia siku ya kwanza ambapo nimemkuta Rama ambapo alikuwa kubebwa, mpaka sasa hivi anasimama mwenyewe, anatembea kama unamuona kuna hiki kisaidizi chake. Mungu ni mwema, Mungu ndiye anabariki na anazidi kutuinua kabisa kila siku kupitia hapa hapa DTV. Nikusahau kushukuru wewe kama ambaye unatusupport kila siku. Brother Rama, unaposimama hivi unajisikia
Naam. Nasikia mwili wote una viungo vyote vinacheza.
vinacheza? Umeona hapo unapotetemeka. Ukichoka sana unaniambia nikusogezee hiki kidogo.
Haya, sawa.
Sawa? Sasa umeona kama hivi unamaliza hapo, Juma angekuwepo hapa angekuogesha. Unamaliza unaoga, ukishaoga unakaa vizuri, unatulia, unalala kidogo, ukiamka unakula. Jioni jioni ukiwa bado hujaenda zako kulala, unazunguka ndani, kumeweza kuzunguka, unaoga, unalala. Yaani kwa siku unaoga mara mbili.
Sawa.
Umesikia?
Nimesikia.
Vipi lakini maendeleo mengine?
Maendeleo mengine Mwenyezi Mungu ananisaidia, nashukuru. Na mimi nawashukuru wanaozidi kunichangia. Naomba walizidi kunichangia ili na mimi nipate uzima wa kutembea kabisa.
Ndio. Na mimi naamini siku moja utatembea.
Inshallah.
Wewe ulitegemea kama siku utakuja kuzunguka mwenyewe na hiki kidude?
Nilikuwa sitegemei kama nitaweza kuzunguka.
Ulikuwa hutegemei. Ulikuwa ni mtu wa kubebwa tu. Ase. Haya bwana, sawa, hamna shida. Kwa mimi niko nataka niwaoneshe tu watu jinsi gani ambavyo unaweza kutembea, unaweza kufanya movement zako wewe mwenyewe, lakini yote kwa yote tuendelee kuwashukuru wale wote ambao wanaendelea kutusupport na waambie kuhusu dawa zako zimeisha.
Mimi nawaambia ndio hivyo, wazidi kuchangia ili kwa sababu nipate dawa zingine, naona zitaninyanyua zaidi.
Nitakunyanyua.
Kwa sababu hapa nishaanza kuchoa kutembea kidogo, naweza kusimama kama hivi, dawa zimenipa nguvu. Nachoomba wazidi kunisaidia, zinunuliwe dawa zingine kama zile, nizitumie niangalie nao maendeleo yake itakuwaje.
Itakuwaje?
Lakini naona hapa maendeleo kidogo yanalizisha.
Yanalizisha. Basi tutatembea siku moja. Tutakuwa tunapiga story huko njiani, tunatembea pamoja, sawa?
Sawa.
Haya, hamna shida. Ukichoka unaniambia nikusogezee. Haya, hiki hapa. Jana nimeongea na Rama, ametembea hapo, umemuona. Hapo anaenda anakaa. Ya tumuone wakati wa kukaa. Kama unamuona anarudi chini anakaa. Kaa taratibu tu.
Kama unaona kushindwa kwa sababu
Kama umeshindwa unaniambia nikusaidie ukae. Lakini wewe rudi mpaka utakaposhindwa kukaa ndo unaniambia nikusaidie. Sababu kila kitu ni kujaribu. Jaribu kwanza. Ukiona umeshindwa ndo unaniambia nikusaidie. Lakini mimi naamini hautashindwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, utakaa. Mtazamaji wa DTV, kama unamuona hapo Brother Rama yuko kwenye process ya kukaa. Yuko anarudi chini taratibu. Taratibu rudi, taratibu. Taratibu rudi. Taratibu kabisa. Taratibu rudi. Taratibu rudi.
Sogeze fensi kidogo nipandishie juu.
Pensi nikupandishie, inakuzuia kwenye magoti.
Na neti isogeze kidogo na
Nyuma. Aya, tayari nishaisogeza nyuma neti. Shuka taratibu. Taratibu, taratibu. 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 Taratibu.
Yawa.
Taratibu.
Yeah.
Pole pole pole.
Ah.
Pole. Pole pole.
Nishika kivuta nyui.
Mishipa eh? Pole. Ndo ukubwa huo sasa. Haya miguu sasa inyooshe hiyo. Nyoosha miguu. Sawa, shida. Hapo relax sasa. Jioni sasa hii, haya. Gari lako funga hii, kitendi ya kazi chako.
Hapa nipumzike.
Pumzike. Haya. Mtazamaji wa DTV, mmemwona Brother Rama. Yaani hapa jamani nikasheshe ni kusimama kawaida. Kusimama naweza kusimama, lakini kukaa. Yaani kukaa ile ndio inakuwa shida kwa Brother Rama. Kuna maana yeye kusimama kwake ni kawaida. Kipengele kipo kwenye kukaa. Kwenye kukaa kwake ndio inakuwa shughuli sana. Lakini yote kwa yote jamani, tungewezekana kumpatia zile dawa zake maana zimeisha. Tumchukulie dawa zake zile takriban ni 560,000 hivi. Ehe, ndo dawa zake zile unazipata dozi nzima. Kwa ina maana hapa inabidi atachukua vile vidonge vyake, atakuwa anafanya vile huduma zake hapa. Kwa hiyo yote itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo tuendelee kumsupport Brother Rama kwa chochote kitu kile ambacho umefanikiwa kumsupport, msupport. Kwa sababu tulipomtoa ni mbali sana mpaka hapa tulipofikia sasa hivi. Ni kwa nguvu zenu nyinyi wenyewe wana DTV tumepambana naye. Alikuwa ni mtu wa kubebwa, hawezi kusimama, hawezi kufanya chochote, lakini mpaka leo anasimama na anazunguka na hiki kidude. Yote ni kwa nguvu zenu nyinyi wana DTV. Brother Rama, mimi nakusihi kama mwanao, sawa eh?
Naam. Sawa.
Usiache hili jambo.
Siachi.
Sawa eh?
Takuwa sasa hivi mwenyewe tushaona mwenyewe kujaribu mwenyewe nanyanyuka.
Jitahidi, simama mwenyewe, usingoje mtu aje.
Sio nimejaribu tu hapa nimenyanyuka.
Wewe umeona umejaribu umenyanyuka. Yaani
Kwa hiyo ndakuwa siachi. Kila siku ndakuwa nafanya mwenyewe asubuhi na jioni. Najua hapa sasa hivi sasa mategemeo kidogo yananipa.
Wewe simama, tembea mwenyewe. Ukiwa na tatizo omba simu, nipigie simu mimi.
Sawa.
Unaelewa?
Nimekuelewa.
Hakuna sasa hivi atakayekuja kutetea uhai wako zaidi yako wewe mwenyewe.
Sawa sawa.
Wewe ndo unajua jinsi gani unateseka.
Ndio.
Maumivu unayopitia mimi siyajui.
Sawa.
Wewe sasa hivi ndo unajua.
Ndio.
Fanya mazoezi wewe mwenyewe.
Sawa.
Usisubiri mpaka mtu fulani aje kufanya mazoezi, sawa?
Sawa.
Kwa hivyo jamani mtazamaji wa DTV, mimi naishia hapa. Nadhani nimeongea mambo mengi sana Brother Rama. Kwa hiyo tuendeleeni kuombeana dua. Kwa yote ambaye alikuwa anamuombea Brother Rama, basi aendelee kumuombea. Naamini Mungu atafanikisha kwa hili. Kama leo ameweza kumnyanyua, ipo siku pia atamtembeza. Naamini kila kitu kitaisha. Kwa nguvu zenu nyinyi wana DTV kupitia hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.